Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amevuka kura ya kutokuwa na imani naye, lakini sio kwa kishindo. Kutokana na matokeo, Boris Johnson hatakuwa na nguvu za kutosha kama hapo awali. Hayo ni maoni ya mwandishi wa DW Barbara Wieser. Wapinzani wa Waziri Mkuu Johnson ndani ya chama chake cha wahafidhina bado na mwinda. Ujumbe mmoja uko wazi kabisa kwamba ameponea chupu chupu kwa mara nyingine. Hata hivyo, inapasa kutilia maanani kwamba ushindi wake katika kura hiyo ya maoni ulikuwa mdogo ukilinganisha na ule wa waziri mkuu wa hapo awali Theresa May miaka 3 iliyopita. Hakuna kadhia nyingine itakayomsumbua Johnson kuliko ukweli huo. Ushindi wa Johnson unaashiria pia kushindwa. Mifano ya hapo awali ni shubili kwa waziri mkuu Boris Johnson. Waziri mkuu hapo awali Theresa May alijiuzulu miezi 6 tu baada ya kura ya maoni licha kupita katika kura hiyo kwa asilimia takriban 60. Theresa May hakuwa na mashiko tena pia kutokana na njama za Boris Johnson wakati huo. Alilazimika kuachia ngazi kwa ghadhabu. Waziri mkuu mwingine John Major pia alishinda kura ya kutokuwa na imani naye juu ya mkataba Maastricht wa Umoja wa Ulaya mnamo mwaka 1993. Hata hivyo, Bwana Major alishindwa katika uchaguzi uliofuatia, ishara kwa waziri mkuu Boris Johnson sio nzuri hata kidogo. Kwa sasa atepukana na kura hizo kwa muda wa mwaka mzima ujao. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson ni mtu mahiri katika kukanganya ukweli japo kwa vipindi vifupi. Atazingatia asilimia 59 ya kura alizopata kuwa ni ushindi. Unampa mamlaka ya kuendelea kuwamo madarakani. Hata hivyo, anapaswa kuizingatia kura hiyo ndani ya chama chake kuwa ni tahadhari. Au kama alivyosema waziri wake wa masuala ya Brexit Jacob Rees, kwamba hata wingi wa kura moja bado ni wingi. Hivyo ndivyo hasa Boris Johnson mwenyewe anavyotafsiri dunia, lakini hilo ni kosa. Ukweli ni kwamba amepoteza uzito maalum wa kisiasa kutokana na matokeo ya kura hiyo. Rangi imekauka na waziri mkuu Boris Johnson ameathirika. Haijalishi ni kwa muda gani ataendelea kuwamo madarakani, ila kwa hali ilivyo, Johnson atachechemea badala kutembea haraka. Kama ni kura juu ya tabia yake, Johnson imeanguka vibaya. Kilichotifua mambo na kusababisha hali ya kutoridhika miongoni mwa wabunge ni tafrija alizoandaa kwenye ofisi yake wakati wa maambukizi ya virusi vya corona. Mara kadhaa Johnson na wapambe wake walikiuka taratibu zilizowekwa ili kudhibiti maambukizi ya corona. Hayo yangelitosha kwa Johnson kujiuzulu au kuondolewa madarakani.